بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulifikia المبحث الثالث حقوق الأبناء في الإسلام، Haki Za Watoto Katika Uislamu. من نعم الله عز وجل التي وهبها للعباد، miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema zake ni nyingi, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Katika hizi neema nyingi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neematul abna, ni neema ya watoto, neematul aulad. Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku watoto basi jua ni neema kubwa sana. Kama fi qawlihi azza wa jalla, Allah akizungumzia neema hii asema: lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, aumba apendavyo yeye, aumba kama anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yasha'u inatha, anampatia amtakaye watoto wa kike, bimaana akamruzuku watoto wa kike peke yake, wote wakawa ni wa kike. Na hii pia ni katika neema, subhanallah. Hii maudhu tunazungumza ingiana na darasa ya jana ya dhuhuri, ilikuwa maudhu ni hii neema ya watoto wa kike, kinyume na walivyokuwa watu wa jahiliya wakichukulia watoto wa kike kuwa ni jambo la aibu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika neema ya watoto akaanza na kutaja watoto wa kike, yahabu liman yasha'u inatha. Ndio baadhi ulama at-tafsir wakasema kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku mwanzo watoto wa kike atamjalia baraka katika maisha yake, ni baraka na neema. Na kuna mfano mzuri katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, Lut alayhi salam, Allah alimruzuku watoto wake wote wakiwa ni wa kike. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayahabu liman yasha'u dhukur, na anampatia amtakaye watoto wa kiume peke yake, akawa hana watoto wa kike, watoto wake wote ni wa kiume, kama alivyokuwa mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, watoto wake wote ni wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganya wanaume na wanawake, watoto wa kiume na watoto wa kike, kama alivyomfanyia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto wa kiume na alikuwa na watoto wa kike. Kwa hizi ni katika neema za Allah.
Wayaj'alu man yasha'u aqima, na akamfanya amtakaye tasa, hazai. Tukatoa mfano wa mke wa Zakaria alayhi salatu wassalam, kama alivyosema katika dua yake, wakanat imraati aqira, mke wake alikuwa ni tasa, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamruzuku mtoto. Innahu alimun qadir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye uwezo subhanahu wa ta'ala. Fahadha fadlun min Allah azza wa jalla wa minnatuhu, hii ni fadla kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amruzuku mja wake vile anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. An yarzuqa man yasha'u bidhukur au bilinath au bidhukuri walinath, amruzuku anayemtaka watoto wa kiume au wa kike peke yake, au akamchanganyia wa kiume na wa kike. Wayaj'alu ghayrahu aqiman, na mwingine akamfanyia tasa. Wama yaqdi bidhalika subhanahu wa ta'ala illa lihikmatin huwa ya'lamuha, na Allah subhanahu wa ta'ala hakadirii hayo yote isipokuwa kwa hikma kubwa, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayejua hikma hiyo. Kwa haimaanishi kuwa ukiruzukiwa watoto wa kiume peke yake kuna jambo lolote ndani yake, la, ni Allah amekadiria hivyo kwa hikma, na mwingine akapata watoto wa kike peke yake kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine akachanganyiwa wa kike na wa kiume kwa hikma, na mwingine Allah akamjaalia asipate watoto kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda lau kama angeruzukiwa mtoto ingelikuwa ni sababu ya yeye kuishi na tabu katika ulimwengu. Ni wangapi katika wale ambao Allah amewafungulia katika dunia na akawapa watoto ikawa ni adhabu kwao. Wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Angalia hao, Allah amewapa mali na watoto kisha sema inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kwa kuna watu wamepewa mali katika hii dunia na wamepewa neema ya watoto ili waadhibiwe katika huu ulimwengu. Na hakuna kitu kinachomuumiza mzazi kama kumuona mtoto wake yuko katika hali mbaya, chaumiza sana roho. Kama mzazi Nuh alayhi salatu wassalam aliathirika mtoto wake alipoangamizwa na wale walioangamizwa. Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Sababu Allah amemwahidi kuwa hata waangamiza jamaa zake. Sasa huu mtoto wangu ni katika watu wangu na ahadi yako ni ya kweli, mbona ameangamizwa? Ule ubaba, ile hisia anayokuwa nayo baba ni baba mahma kana. Kwa Allah ana hikma katika kukupa wewe yule mtoto, awe ni wa kiume awe ni wa kike, awe amekuchanganyia wa kiume na wa kike, awe hakukupa mtoto, ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani yake kuna khairi kubwa sana. Qala wa mimma yadullu ala 'idhami hadhihi an-ni'mati annaha kanat matlabu al-anbiya alayhim as-salatu was-salam kadhalika. Na katika dalili inaonyesha ukubwa wa neema ya watoto ni kuwa mpaka mitume wa Allah walikuwa wakiomba hii neema. Kama qala Allah azza wa jalla an Zakaria alayhi salam, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Huyu ni Zakaria alayhi salatu wassalam, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimwache pweke, amruzuku mtoto.
Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah akamuitikia maombi yake akampa Yahya alayhi salam, ambaye pia alikuwa ni mtume katika mtume wa Allah. Na hii ni dalili ya kuwa dua ni silaha kubwa ya mu'min anapokuwa na matatizo. Hakuna kama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa juu ya kila kitu. Kwa ikiwa una dhiki kama hii, pamoja na kufuata asbab, ikiwa kuna madawa ambao watu watumia, tumia na umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe kizazi cha kheri. Na ikiwa kuna shari ndani yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuepushie ile shari. Kwa Zakaria alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, kuonyesha kuwa hii ni neema kubwa. Na katika suratu Maryam qala Allah azza wa jalla anhu kadhalika, wa inni khiftu almawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya. Na hakika mimi nawaogopea jamaa zangu baada yangu, na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako. Hapa Zakaria haombi mrithi wa mali, wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, mitume hawarithiwi dinar wala dirham, wa inma warathu alilm. Kile alichokuwa kikiogopea ni baada ya yeye kuondoka, ni nani atakayesimamia jambo la kuwafikishia ilmu watu wake? Ni nani atakayewafundisha tauhid watu wake baada ya yeye kuondoka? Wa inni khiftu almawali min warai, na hakika mimi nawaogopea jamaa zangu baada yangu. Yani mimi nikiondoka, nani atakayesimamia jambo la da'wa? Nani atalisimamia? Leo sisi hatuna wasiwasi, si yuko yule imamu wa msikitini, atabakia imamu mpaka afe, kisha tuangaliane sasa itakuwaje. Mlikuwa mlijipanga vipi? Mbona hamkukaa chini mkapanga mikakati mkasomeshana ili yule akiondoka aje mwingine arithi aendeleze ile kazi? Lakini katika jambo lake la kidunia, masha Allah, jamaa wana takhtiti ya ajabu sana. Apanga ni nani atakayeshika huku, nani atakayeshika huku, yani mpaka yeye awe kaburini kule biashara yake iendelee. Upate faida gani kule uliko? Bora endelea tu. Ana mipango yuwapanga, masha Allah, wewe mwenyewe utashangaa. Lakini hatuna mipango katika dini yetu, itabaki tu tukisema kuwa tufanyeni na fanyeni kwa vitendo. Wengi katika watu wafikiri hivyo, na hili utaliona kwa vitendo vya baadhi yetu, kuwa hatuna ihtimam na jambo la kusomeshana dini. Leo misikiti iko mingi sana hapa Mombasa. Ni misikiti mingapi ambayo yatumika katika kuwafundisha wale wanaoingia kuswali na kutoka? Mingapi? Leo utasikia watu misikiti ishakuwa mengi sana, yatumika kisawa sawa, mbali na ibada tukufu ya swala tuitumia kisawa sawa au la? Kwa hili jambo la kufikiriwa, mitume wa Allah walilifikiria, wakaogopea kuwa tukiondoka nani atakuja baada yetu. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, ewe Mola wangu na umfanye awe mwenye kuridhisha. Muona ameumba kizazi cha kheri. Na urithi hapa si urithi wa mali, Ni watajia kuwa mitume hawarithishi mali. Mitume wao wamerithisha nini? Ilmu. Kwa atakamrithi katika da'wa na ilmu. Wa ma'a kaunihim ni'matun 'azima, pamoja na kuwa hao watoto ni neema kubwa, fahum kadhalika mas'uliyatun kabiratun wa amanatun thaqila, ni masulia makubwa sana na ni amana nzito sana. Wallahi, kama Allah amekuruzuku mtoto, Ni masuhulia makubwa sana utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amara Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu an yattakhidhu min al-asbab ma fihi najatun wa wiqayatan lahum min al-'adhab. Ma fihi najatun wa wiqayatun lahum min al-'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuchukue asbab, katika asbab ambayo itakuwa ni sababu ya kuwaokoa na kuwazuia kutokamana na kuadhibiwa adhabu ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu kutokamana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, ndio kuni zinazowasha moto wa Jahannam, watu na mawe. Sallallahu alaihi wasallam. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, katika moto wa Jahannam kuna malaika wakali sana, ghiladun, tena wenye nguvu sana, wakiamrishwa kumtia mtu motoni hashindwi yule malaika na binadamu kumtia motoni, hata ukaminyana vipi. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam, watakuwa wakishikwa katika vichwa vyao hizi nywele za mbele na miguu yao, kisha wakikunjwa na malaika wakitupwa ndani ya moto wa Jahannam. Yauma yud'auna ila nari jahannam da'a. Allah atuonya kutokamana na moto wa Jahannam na kutuambia tujichunge sisi, tujikinge sisi, tuziokoe nafsi zetu sisi na watu wetu wa nyumbani, watoto wetu, wake zetu. Qala ba'd al-mufassirin yadkhulu al-awlad fi qawlihi azza wa jalla qu anfusakum. Baadhi ya ulama wa tafsiri wasema waingia watoto hapa katika hili neno qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, sababu ni katika nyinyi. قال وإن من الواجب على الوالدين أن يسعيا في وقاية الأبناء من أسباب الدخول إلى النار. Katika wajib juu ya wazazi wawili kwenda mbio katika kuwahifadhi watoto wao kutokamana na sababu zitakazowaingiza motoni. Lazima ufuate ile asbabu. Usikubali malezi ya kihizbi. Malezi ya kihizbi yapi? Tutakuja kuyazungumza hapa. Mtoto kama hakuswali ukimuuliza unswali, wewe unswali? Naswali. Unswali wapi? Naswali nyumbani. Ah, afadhali mwanangu unswali. Kuna wengine hataka kuswali. Sawa sawa. Hivyo hivyo. Sio wafahamu. Watoka wapi mwanangu? Natoka PlayStation. Kesho si unachukua na mimi pia. Alafu time ya swala tutakwenda kuswali pamoja, twende. Baba zima lianze chuku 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 cheze kwa pale pale pa shilingi 20 pale shilingi 10. Akimaliza kucheza, twende bwana. Ah, leo baba naamua swali nyumbani. Haya, afadhali wewe mwanangu, nenda kaswali nyumbani. Kuna wengine waswali kabisa. Si hivyo. Mlee katika mambo makubwa, si katika mambo duni duni. Hivyo wamzoesha mtoto wa kiume kuwa kama mtoto wa kike. Si mafahamu? Hawakuwa hivyo salaf. Salaf hawakuwa wakiwalea watoto wao namna hii. Sasa wachana na wale wanaofanya istihza. Lakini sisi tuamini kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka namna gani ya kuwalea watoto wetu. Tufundisha. Na sisi tushikamane na mafundisho ya Mtume sallam na kama tutakavyoona hapo katika hizi haki za watoto. Hakuna kitu tumeachiwa tu hivi hivi. Alhamdulillah, Uislamu ni dini iliyokamilika. Kwa wewe mlee mtoto wako katika kutaka mambo makubwa, si mambo madogo bwana. Ndio wasema kuwa alipozaliwa Muawiya radhiyallahu anhu, Hind bint Utba mamake radhiyallahu anha alipewa pongezi, akaambiwa kuwa pongezi kwa kiongozi katika kiongozi wa kabila lake. So, babake alikuwa ni kiongozi. Abu Sufyan radhiyallahu anhu alikuwa kiongozi kwa Makuraish.
Akasema ni hasara kubwa iliyoje nikimzaa mtoto huyo awe kiongozi wa kabila lake peke yake. Nataka awe kiongozi lilarabi walajam, kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Na naam, mama kama hawa ndio wakatoa mfano wa watu kama wale. Mama kama hawa ndio waliozaa mfano wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah. Mama kama hawa ndio waliozaa mfano wa Umar ibn Khattab, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum. Ama hawa walewa ya wale, si afadhali mimi na swali nyumbani, basi swala pia kushinda kwenda msikitini. Mwanangu, washindwa kuswali jamaa. Wajua kama ni alama ya munafiq kutoswali salati aljamaa, mwanangu, wajua hivyo? Asijui. Wala qad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Ibn Mas'ud asema hivyo. Masahaba walikuwa wakishamaliza kuswali waangaliana, na hakuja fulani mnafiqun, hatuna shaka juu ya unafiki wake, hana dharura yote kutokuja. Na walikuwa mtu akiletwa abebwa baina ar-rajul yuhadha baina ar-rajulain, abebwa ajiburuza baina ya watu wawili. Nini sababu ya salatu aljamaa, apate salatu aljamaa. Leo watu wanakuwa na tasahul katika dini mpaka mwisho, pole pole tu tuache wache. Modern Muslims, let's modernize Islam, sio tufanye waki kisasa sasa. Uonaje? Mimi naona imamu aweza kupiga mjinzi pale akapiga mkata kono hivi, Allahu akbar. Kunani baba imama? Kwani kuna ubaya gani? Mbona umvaa hivi? Haufanani wewe na imamu ukivaa hivyo. Sona mutashaddidu wewe. Waonaje imamu ampiga kepu ya nyuma hivi, kisha mpiga mkata mkono, kisha mpiga mjinzi isbali chini, alafu ameweka nusu makalio, kisha Allahu akbar, salama hapo. Lakini kwani haramu bwana? Sikia hivyo. Makosa. Usifanye vituko msikitini. Wa inna min alwajibi ala alwalidaini an yas'a yashasuma wa hadha wajibun adhimun alayhima, ni wajibu mkubwa sana kwa wazazi kuziba kila njia ambazo zitawapelekea watoto wao kuingia motoni. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته, nyote nyinyi ni wachungaji na hakika mtaulizwa siku ya kiyama juu ya kile mlichokichunga. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته, kiongozi. Na hapa kiongozi yule ambaye chini yake kuna raia ni mchungaji, na wallahi ataulizwa juu ya wale aliochunga. Hili linaenda vizuri sana na wakati ambao tuishi leo. Ukutane na mtu mmoja pili, bana mimi napigania kitu fulani tasimamia, mpaka wamekuwa na mzaha sasa, wasema kama familia yako haina mtu yapigania MCA vya manini, you are not serious. Maana watu wote wapigania huko, sio kutakuwa na ringi za ndondi safari. Almuhimu, jua kitu kimoja tu, wallahi kila atakayelala na njaa utaulizwa wewe siku ya kiyama. Kila atakayekosa matibabu ambao watakikana wewe ndio masuhulia yako utaulizwa mbele ya Allah. Kila linalotokea katika munkar ambao waweza kuuzuia hukuzuia na wajua, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaulizwa juu ya kila kubwa na dogo lililotokea chini ya mamlaka yako. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah. Hapa duniani raha, mheshimiwa mpishe bwana, leta hapa mbele, mheshimiwa vipi, salama, hivi na hivi, raha sio? Kesho utatamani lau kama usingelikuwa wewe ndio yule mheshimiwa. Na ndio maana mimi nashangaa na watu wa kutukana viongozi. Kwa nini unamtukana kiongozi? Ya akhi, shukuru si wewe, alhamdulillah, mzigo ampewa mtu mwingine, alhamdulillah. Ya akhi, wewe walala na amani, huna matatizo yoyote na mtu ukati kwako, wewe na familia yako, alhamdulillah, neema. O yule amfanyie hivyo, wewe watakia nini? Muache, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ama kuanza kumtukana, kufanya nini, wallahi yana masuhulia mbele ya Allah subhanahu makubwa ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyabeba. Usawa ilikuwa nini? Sisi tumuombee Mungu amuongoze yule kiongozi, ampe wale walio karibu na bitana saliha ambao watamuelekeza katika khairi. Alafu nyinyi kumwapiza kiongozi, nyinyi ndio mumfanye awe na maisha marefu, hamjui eh? Nitakuja kusoma hapa athar katika vile vikao vyetu. Kule kumwapiza kiongozi ndio hafi iwaishi kweli kweli, shauri zenu. Nyinyi tu hafi huyu hafi, wamuona iwaishi tu, iwaishi tu yeye, aondoke. Mara nyingine watangaza shakufa, bado yuko, atabaki huyo. Mtajua kwa nini wabaki huyo. Na Allah humjaalia akabaki zaidi kwenu kwa sababu hayo mnaoyafanya. Allahu musta'an. والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته, na mwanamume ndani ya nyumba yake ni mchungaji na ataulizwa mbele ya Allah juu ya kile alichokichunga. Iangalie vizuri nyumba yako, chunga sana. Tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wake zetu na watoto wetu na kila aliyoko chini yetu ndani ya nyumba zetu. Tutasimama mbele ya Allah tuulizwe. والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها, na mwanamke ndani ya nyumba ya mume wake ni mchungaji, awaangalie wale watoto, aiangalie nyumba yake, na ataulizwa mbele ya Allah juu ya kile alichokichunga. Qala ba'da dhalika, Mtume sana baada ya kutaja haya akasema nini? Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Hakuna mtu yotoka hapo. Hata ukawekwa wewe uko katika wizara ya kufagia, mfano fagia barabara, kazi yako wewe fagia barabara, usione hutaulizwa. Wallahi utaulizwa siku ya kiyama juu ya ule usafi ambao umewekwa chini yako. Pengine waweza kuwa uko mahali ofisini tu umewekwa wewe, kazi yako ni kufanya jambo fulani, waweza kuliona ndogo. Kazi yako wewe kuchunga mali fulani, umewekwa askari pale wachunga, utaulizwa juu ya kile ulichokichunga. Hakuna anayetoka hapo. Ndio maana Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na mtaulizwa mbele ya Allah juu ya kile mlichokichunga. Usifanye uzembe ukiwekewa wadhifa wowote wewe chini yako kuna kile unachokisimamia, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wa kullu mas'uliyatin laha huququn wa dhawabit, na kila masulia yana haki yake na vidhibiti vyake na masharti yake. Fakama anna alislam lam yatruk ahadan illa wajaa bibayani huquqihi, kama vile Uislamu haukumwacha mtu isipokuwa umekuja ukabainisha haki zake. Kazawjati wazawj, kama mke na mume, waljari walqarib, na jirani na jamaa zako wa karibu, familia yako, wa wali al-amr, na haki za kiongozi. Kadhalika lam yatruk al-abna duna bayani ma lahum min huquqin ala dhawihi. Kadhalika Uislamu haukumwacha huyu mtoto bila ya kubainisha haki zake kwa jamaa zake. Qala wa hadhihi alhuquq mujmalatun ta'ti ala darbayn, hizi huquqi hizi kwa ujumla zaja katika aina mbili. Awala, huququ al-abna'i qabla al-wilada, na ili mtu aweze kushangaa, lazima uchunge haki za watoto wako kabla hawajazaliwa, kabla hujaoa. Wewe mwanamume, kabla hujaoa jua kuna jukumu na haki za watoto wako. Tutajua vipi kabla hujaoa? Thaniyan, huququ al-abna ba'da al-wilada, na kuna haki za watoto baada ya kuzaliwa. Wa amma tafsilu hadhihi al-huquq fahiya kalati, ama kuweka sasa kwa ubainifu haki hizi ni kama zifuatazo insha Allah taala. Kuanzia kikao kitakachokuja sasa tutaanza kueleza haki za hao watoto kama ilivyokuja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana haki gani kabla ya wewe kuwazaa watoto wale? Biidhnillah ta'ala tutazungumzia Haki za watoto kabla ya kuzaliwa, kisha inshallah baada ya kuzaliwa. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.